Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa mara 27, taji la 28 likienda kunukia ndani ya upande wa kule Jangwani. Nafahamu klabu ya Young African wapo juu kabisa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa tofauti ya alama 13 ambazo wanapishana safari hii. Nazungumzia mwenye alama 62, hapa nazungumzia klabu ya Young African, huku mwenye alama zake 52 anafuata pale ni wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye shika akishikilia nafasi ya pili kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga anahitaji alama tatu muhimu tu za kuweza kuhakikisha anatangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, na hizo alama tatu atakwenda kuzitafuta tarehe 15 ya mwezi unaofuata. Hiyo ni baada ya kuweza kucheza nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya mnyama Simba kule CCM Kirumba Mwanza, kwenye kutafuta tiketi ya kwenda fainali ya kombe hilo la FA. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na ile issue ambayo inaendelea kati ya mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hapa nazungumzia BM3 ambaye unaambiwa siku kadhaa zilizopita uliweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kuandika waraka kuhusiana na kuweza kumpa mapumziko ya muda mchezaji wake ili kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia ambayo amekuwa akiendelea kuweza kumsibu. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza Simba wameweza kuachana na Morrison ama bado wako naye, kwa sababu taarifa yao ilikuwa kidogo ina mkanganyiko sehemu ile ya paragraph ya mwisho ambapo walisema kwamba wanamtakia maisha mema sehemu kule anakokwenda. Sasa issue inakuja, watu wakawa wanajiuliza Morrison amesema kwamba wanampa mapumziko aende kushughulikia matatizo ya kifamilia, lakini mbona bado yupo Tanzania na bado anaendelea kula maisha huku akienjoy na mambo mengine akionekana sehemu tofauti tofauti. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni kwamba hapa ndio anashughulikia matatizo ya kifamilia ama inakuwaje? Sasa BM3 Bernard Morrison unaambiwa tayari yupo kwenye viunga vya klabu ya Young African, na siku ya fainali ya Azam Sports Federation Cup unaambiwa atakuwepo huku akiwa zake ametulia kwenye benchi akiwa amekula zake huzi wa kijani na njano. Unafahamu kuhusiana na hilo. Sasa unaambiwa Morrison ameweza kufuta utambulisho wote ambao unamuonesha kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya Simba kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na mitandao mingine ambayo anatumia. Ameweza kuondoa ile kwamba ni mchezaji wa klabu ya Simba sijui na nini na nini, amevitoa vyote, imebakia empty. Sasa unaambiwa Yanga kwa taarifa za ndani wamepatia mkataba miaka miwili kuweza kuitumikia klabu hiyo, na unaambiwa wanasubiri dirisha dogo tu, dirisha kubwa la usajili liweze kufunguliwa waweze kumtambulisha kama mchezaji wao. Unaambiwa wapo viongozi wa ndani wa klabu ya Yanga ambao wanahitaji Morrison aingie, na kuna watu ambao wengi pia wapo wanakataa kuhusiana na usajili huu wa Bernard Morrison kutokana na yale mambo ambayo yamekuwa yakiweza kumkumba na kuhusiana na utovu wa nidhamu. Kwa hii kitu namfanya Morrison huenda akarejea tena kwa mara nyingine Yanga. Je, ataenda kuwafanyia vitimwi Kama alivyokuwa akifanya Simba ama itakuwaje? Tusubiri kuweza kuona. Je, Morrison atakwenda kubadilika Yanga na kuwa mchezaji mzuri mwenye nidhamu ama ndio ataendelea kufanya vituko vyake? Tusubiri kuona. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.